Wiki ya utafiti pamoja na uvumbuzi mwaka 2023. Na kwa wiki hii tumeanza rasmi tarehe 20 jana. Leo ni siku ya pili, tuko hapa viwanja vya Saiv Auditorium, ambapo unaona kabisa banda letu ni kubwa ambalo limecontain college zote, ndaki zote, taasisi pamoja na shule kuu wako hapa kwa sababu tunaenda kuonyesha vile vitu vya tofauti ambavyo vinafanywa ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Ukiongelea tafiti basi unaongelea wakufunzi wetu ni kitu gani ambacho wanafanya kuonyesha utofauti wao kama Chuo Kikuu cha Dodoma na vyuo vingine. Lakini pia tukiangalia Research and Innovation Weeks, tunaenda kuangalia kwamba ni project za aina gani ambazo zimeletwa hapa na ni za tofauti ambazo wanafunzi lakini pia wakazi wa Dodoma wanapokuja hapa kuangalia wanaona basi kuna utofauti. Na tunapoongelea wiki ya uvumbuzi pamoja na utafiti ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma, huwa tunajumuisha ndaki, taasisi pamoja na shule kuu. Na kwa mwaka huu 2023 tumefanya kwa utofauti mkubwa sana na miaka mingine ya nyuma. Tulianza kupita kuanzia ndaki moja, taasisi pamoja na shule kuu, lakini leo tumeamua kuweka banda moja ambalo linahusisha shule kuu zote, taasisi pamoja na ndaki zote. Hapo unavyoona mtazamaji, ni wanafunzi pamoja na wakazi wa mji wa Dodoma wamekuja kuangalia ni vitu gani ambavyo vinafanywa na wataalamu kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Ninavyoongelea wataalamu basi ninahusisha wakufunzi wetu, lakini pamoja na wanafunzi ambao wameshirikiana kwa pamoja kuandaa project mbalimbali ambazo leo hii zimesimama hapa kwenye banda. Na niko na baadhi ya viongozi kutoka serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Dodoma ambao wamekuja kututembelea kwenye banda letu hapa na kupita kwenye meza moja baada ya meza nyingine na kuangalia ni tafiti gani ambazo zimefanywa. Niko na makamu wa rais wa serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Dodoma UDOSO, Bi Ryan yuko hapa na yeye amekuja kutembelea wiki ya uvumbuzi pamoja na tafiti mbalimbali ambazo zinafanyika ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma, ikiwa ni moja ya activities zao kama viongozi kuhakikisha kwamba wanaona ni vitu gani ambavyo vinafanyika na wao kama serikali ya wanafunzi ni kitu gani cha tofauti ambacho wataenda kukifanya kuonyesha utofauti wao wa serikali yao ya 2023 2024 tofauti na mwaka 2022 2023. Kwanza kabisa nikupongeze kwa kutembelea banda la Chuo Kikuu cha Dodoma.
Asante sana, asante.
Umeanza kupita kuanzia meza ya kwanza mpaka meza ya mwisho. Ni kitu gani cha utofauti ambacho umekiona ndani ya banda la Chuo Kikuu cha Dodoma?
Kwa kweli nimeona vitu vingi, vitu vinavutia tofauti, wanafunzi wamejitahidi sana. Kila banda ambalo unapitia unakuta kila mmoja anamzidi mwenzie. Kwa kweli kama ni research ambao wameifanya, wamejitahidi sana na niwapongeze. Na sisi tuko tayari kuwa support.
Na jana wakati wa ufunguzi, mgeni rasmi makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma Profesa Lugano Kusiluka alijaribu kuongea vitu vingi sana, lakini miongoni mwa vitu ambavyo alivisema kama no research no right to speak. Na wewe kama ni miongoni mwa viongozi ambao wamekuja kutembelea hapa, hii statement kwako wewe imekaje?
No research no right to speak, yani kweli, kwa sababu kama tunavyoona katika mabanda ambayo tumepita, wasingefanya utafiti, wasingetuonesha kitu gani ambacho wamekivumbua, wamekitafuta wakatuonesha. Kwa hiyo hawawezi tu wakaja moja kwa moja bila kufanyia kitu utafiti, ndipo baadaye wakatuletea sisi tukapata kuona.
Na ni kweli ukiangalia kuna project nyingi na za tofauti na zinavutia sana, na mtu unapopita kwenye meza usipokaa vizuri unaweza ukajikuta umekaa muda mrefu sana. Lakini hivyo hivyo Profesa Wineaster Anderson pia alisema jana kwamba no research no development. Wewe kwako hii unaisemeaje?
Yeah, ni kweli kwamba no research no development, kwa sababu baada ya kutafuta utafiti ndo tutapata maendeleo. Hatuwezi kupata maendeleo bila kujua utafiti wa vitu. Kwa baada ya kufanya utafiti wa vitu vyote tunapata solution, baada ya solution ndo tunapata chances za kutengeneza maendeleo tofauti, kwa sababu tayari tumeshajua njia za kutengenezea maendeleo like masuala ya ujasiriamali na mengine yote. Kwa baada ya kupata hivyo tunaweza tukapata maendeleo.
Niko na waziri mkuu wa serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Dodoma, Yasir Ramadhani yuko hapa na yeye ameongozana na jopo la viongozi wengine. Kwanza kabisa PM, hongera sana.
Asante sana.
Na labda unaweza ukazungumzia ni utofauti gani ambao unauona wa mwaka huu wa Research and Innovation Week 2023 ulivyofanyika tofauti na miaka ya nyuma.
Kwa kipindi cha nyuma Research and Innovation Week ilikuwa inafanyika kwa ndaki, shule kuu na taasisi, ambapo kwa mfano ni ndaki ya shule kuu ya sheria wana banda lao, ndaki ya elimu wana banda lao kwenye ndaki zao husika. Lakini kwa mwaka huu tumejumuisha mabanda yote kwa sehemu moja. Imekuwa ni rahisi sana kwa watu wote kuzungukia mabanda yote kwa wakati mmoja ndani ya muda mfupi, ambapo watapata maarifa mengi sana na kwa kutumia muda mfupi ambao watu watapata maarifa ambayo ni bora na zaidi kuliko ambavyo mtu angetembea kutoka ndaki moja kwenda ndaki nyingine, pengine angepata uvivu. Lakini kwa mwaka huu Imeboreshwa kwa namna hiyo na watu wamepata maarifa kwa pamoja ndani ya sehemu moja lakini ndani ya muda mfupi.
Nyinyi kama uongozi wa serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Dodoma, ni kitu gani ambacho mnaenda kukifanya kwenye uongozi wenu kuhakikisha kwamba mnasapoti jitihada za management ya Chuo Kikuu cha Dodoma kuhusiana na uvumbuzi pamoja na utafiti uliofanyika mwaka huu?
Kwanza kabisa kipekee nipongeze management ya Chuo Kikuu cha Dodoma chini ya makamu mkuu wa chuo Profesa Lugano Kusiluka, kwani wameonyesha ni jitihada kubwa wanazifanya kuendeleza uvumbuzi lakini pia na research katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Chuo Kikuu cha Dodoma kishatusaidia kwa namna moja au nyingine. Katika Innovation Week hii tumeonyesha kwamba kuna zawadi zitatolewa, nadhani itakuwa ni kesho siku ya mwisho, na wapo wanafunzi ambao wameshiriki moja kwa moja katika kuandaa tafiti mbalimbali na katika kuandaa innovations mbalimbali, na wanafunzi wale watakuwa watatunukiwa zawadi mbalimbali. Hivyo nasi tutakwenda mbali na management ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Tutaendelea kuwaomba kama serikali ya wanafunzi waendelee kuwapa msukumo wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma ambao ni wanafanya tafiti mbalimbali, wanafanya research mbalimbali ili wawe na mvuto zaidi, waweze kufanya bora zaidi kama ambavyo walimu na wataalamu wengine wanafanya, ili tuweze kufikia malengo ambayo jamii ya Chuo Kikuu cha Dodoma tunahitaji, jamii ya Kitanzania, lakini pia na dunia kwa ujumla.
Na kesho ni kilele cha maadhimisho ya wiki ya uvumbuzi pamoja na utafiti, na bado kuna wanafunzi hatujawaona hapa wakipita kuja kutembelea kuangalia tafiti zilizofanywa, lakini pia vumbuzi ambazo zimefanywa. Wewe kama kiongozi wa serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Dodoma, una wito gani kwa wanafunzi wale?
Kwanza nina shauku kubwa kwa sababu jana nilikuwa hapa kipindi cha ufunguzi na leo pia nipo hapa. Ni siku ambayo ni wiki ambayo ni siku mbili tofauti ambazo ni sehemu moja, lakini vitu tunavyoona hapa ni vitu ambavyo vinanifanya nizione hizi siku ni siku mbili tofauti. Kwa hiyo nitoe wito kwamba mambo yaliyopo hapa ni makubwa na mambo ambayo huenda kuyapata wewe itakutumia muda mwaka mmoja, kutumia gharama kubwa wewe kuyasoma darasani. Lakini unapoelezea hapo kwa ufupi na kwa uhalisia, na mambo mengine tuyaona kabisa mabandani, mambo ya uzazi unaona kabisa mtoto anakuwa hivi na hivyo. Kwa hiyo nadhani ni jambo jema, nitoe rai kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma wajitokeze kwa wingi siku ya kesho, ama kwa sasa hivi kwa muda uliosalia waendelee kujitokeza ili tupate maarifa ambayo ni ya kijamii, kitaaluma, lakini pia ambayo itatusaidia sisi kujenga confidence katika maisha yetu, lakini pia kutuongezea maarifa ya kufanya vitu mbalimbali, kwani ili tupate uvumbuzi, tuvumbue mambo mbalimbali, lazima tupate maarifa mbalimbali, pengine ni tofauti na tuliyoko darasani. Mimi tunaamini wengine tunasoma darasani lakini hawajawahi kuyaona katika uhalisia wake. Lakini hapa mimi nasoma sheria, nimejifunza mambo mbalimbali ya uzazi na mambo mbalimbali kama hayo, mambo ya forensic na nini, ambayo sikutegemea hata siku moja nitakuja kuyasoma. Lakini kupitia hapa nimepata hints, nimefahamu baadhi ya mambo, na hivyo nitaweza kungamua vitu mbalimbali kupitia taaluma ambayo nimeipata hapo. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, tutembelee mabanda yetu haya yaliyopo hapa ukumbi wa Cyber Auditorium kwa wingi zaidi, ili tuweze kupata maarifa ambayo yatatufaisha sisi wenyewe na jamii zetu kwa ujumla.